Mlango wa pili. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako na wema wako, fursa nyingine ambayo umetujalia kuweza kukaa mbele ya uwepo wako, kusikia mausia yako. Asante kwa ajili ya mema yote ambayo umekusudia kupitia neno hili. Asante kwa ajili ya matokeo mazuri umeandalia kupitia somo hili. Baba, tunatiisha mioyo yetu na fikra zetu chini yako, chini ya uongozi na ualimu wa Roho Mtakatifu, tukiamini kwamba yale ambayo yatafanyika katika mioyo yetu na akili zetu yataleta matunda ambayo yatakuletea utukufu wewe. Amen. Okay. Tena Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Nitaanza mstari ule wa Okay, kwa lile somo lililopita tuliona neno linasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Na tukaona pia kila tendo lisilo la imani ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo tukasema kwamba mbadala wa kuishi kwa imani ni kuishi kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo swala la kuishi kwa imani sio pendekezo, ni lazima. Tuko sawa? Kuishi kwa imani nini? Lazima. Kwa maneno mengine, jinsi ulivyoumbwa wewe, umeumbwa uishi kwa imani. Mazingira yako ni mazingira ya imani. Nje ya imani hakuna lolote. Tunakwenda sawa? Ama hatuko sawa? Okay, nataka tupige hatua kidogo tuendelee leo. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili, tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Paulo anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo tuliishia nikawa nimesema imani halisi ni katika nini? Katika nguvu za Mungu. Sawa? Na wala sio hekima ya wanadamu. Tuko sawa? Anapozungumzia hekima ya wanadamu, tunafahamu Bwana Yesu alisema kwenye Mathayo 16:23, hekima ya kibinadamu ni ushetani. Sawa? Na Yakobo mlango wa 3 mstari wa 15 pia anasema hekima namna hiyo haitoki juu, ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Kwa hiyo Paulo anachosema, anasema kwamba imani halisi msingi wake imejikita katika nguvu za Mungu.
Tuko sawa? Ama kwa lugha nyingine unaweza kusema imani inatenda kazi kwa kushirikiana na nguvu za Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo kwa maneno mengine ina maana kwamba jibu lolote, jibu la changamoto yoyote nilionayo katika maisha yangu, nilitakiwa nitafute kupitia nini? Nguvu za Mungu. Sawa?
Ndio.
Ehe. Sasa niingize mawazo kadhaa. Tuliangalia tukaona kwenye Warumi 1:16 anasema injili ni nini? Ni nguvu ya nani? Ya Mungu iletayo nini? Iletayo wokovu kwa kila anafanya nini? Anayeamini. Kwa hiyo tukasema iletayo wokovu kupitia nini? Kupitia imani. Sawa? Kwamba injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, ama habari njema ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kupitia imani. Tuko sawa? Sasa kwa maneno mengine, ukitaka nguvu ya Mungu itokeze mahali, lazima usikilize habari habari njema. Na tukienda Warumi hiyo hiyo, hebu tuangalie kidogo kuhusu hii habari njema. Warumi mlango wa kwanza. Tuweke kitu sawa sawa hapa. Naanza mstari wa kwanza. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Injili ya nani? Ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa vinywa vya manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanae alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo anasema injili, habari njema inamhusu nani? Injili inamhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nitakaposikia kile ambacho Yesu Kristo amekifanya ili mimi niweze kutoka katika hiyo changamoto, hicho ninachokisikia ndio kinaitwa habari njema. Sawa? Ndio hapo anasema nimeazimia sitaki kujua kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Kupitia kazi yake ya msalaba ndio umepata kila kitu. Msalabani alikuwa laana, wewe uwe baraka. Alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Alipigwa ili wewe upone. Alikuwa dhambi, wewe uwe haki. Kwenye msalaba ndo tulibadilishana kila kitu. Kwa hiyo injili siku zote basi itakuwa ni habari njema inayohusu nini? Ufumbuzi wa changamoto nilionayo kupitia Yesu Kristo. Kwamba naenda kuangalia Yesu amekwisha kufanya nini kwa niaba yangu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa kama injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, ya kuleta uponyaji, ya kufunguliwa, ya kusababisha mahitaji yangu Mungu ayashughulikie, nani ina maana changamoto yoyote ninayoipata ama kwenye jambo lolote ambalo nataka kupiga hatua kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, natakiwa nisikilize nini? Habari njema ama nini? Injili. Na shida ambayo nimekuwa nikipata na watu Wakipitia changamoto ndo hawataki kusikiliza neno wala kusoma neno. Na hilo ni tatizo kubwa kuliko maelezo. Yeah? Okay. Mmewahi kusikia mtu aliyejinyonga kwa kujining'iniza, lakini amejining'inizia nyumbani kwake? Wanatumia gani, ni stuli ama kiti? Si ndio? Kwa hiyo ukiwa na tatizo, changamoto, ni kama vile mtu amepanda juu ya stuli, akatundika kamba kwenye dari, afu ameingiza shingo, nani kamba kwenye shingo. Mpaka hapo bado hajafa. Kwa sababu amesimama juu ya nini? Ya stuli. Unapokataa kusikiliza habari njema wakati una matatizo, ni sawa na mtu akaja akaondoa stuli chini ya miguu yako. Maana yake anafanya nini? Anakumalizia, anakuambia nenda ufike salama. Sawa? Kwa hiyo kama kuna wakati unatakiwa usikilize habari njema, kama kuna wakati unatakiwa uwekeze kwenye habari njema, ni wakati una changamoto. Inakuja? Yaani usije ukakubali hata siku moja ukadanganyika ukiwa na changamoto, ukiwa na tatizo, ukaacha kusikiliza neno. Usifanye hivyo. Tuko sawa? Unatakiwa ukae usikilize neno. Sikiliza tena. Sasa inategemeana. Kama ni kwenye afya, tafuta habari njema inayomhusu Yesu Kristo kwenye eneo la nini? La uponyaji afya. Kama ni kwenye uchumi, hivyo hivyo. Kama ni kwenye fedha, hivyo hivyo. Ndio maana unatakiwa uwe na mkusanyiko wa meseji zako. Ukisikia changamoto fulani, unasema hivi, kuna meseji fulani ilikuwa inazungumzia kitu fulani. Unaenda kuitafuta, unaanza kuisikiliza. Unasikiliza mwanzo mwisho. Unarudia tena, unasikiliza mwanzo mwisho. Ukisikiliza mara tatu nne, umo umo unaposikiliza utapata maelekezo. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kupitia nini? Imani. Sawa? Paulo anasema sitaki kusikia kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo, naye amefanya nini? Amesulubiwa. Unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Una uhakika wa kupata ufumbuzi na kupata majibu yako kwa sababu ya Yesu Kristo na kusulubiwa kwake. Tunaenda vizuri mpaka hapa? Sasa watu wengi badala ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto zao kwenye nguvu ya Mungu, wanatafuta kwenye hekima. Wanachukua ushauri wa kila namna. Na sijakaa muda mrefu sana kwenye hii kazi ya Bwana Yesu. Na Yesu nimeshakuwa na uzoefu yani. Nikutana na mtu nikaanza kuongea naye, nikaanza kujaribu kumuelewesha kwenye ibada, nikawa nipuuza, tunajua anapoelekea. Wala uhitaji akili nyingi sana. Ha? Lazima akite. Lazima ufiki. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuivute kidogo. Tunafahamu ukisoma Warumi 10:17 anasema, okay, tukasome Warumi 10. Kwa hiyo tumeona ili power ya Mungu ya kuokoa iwepo mahali tunahitaji kusikiza nini? Habari njema. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, Warumi 10 mstari wa 16. Anasema hivi, lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sawa? Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Mstari wa 16 anasema lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa hiyo anasema ukisikia habari njema unatakiwa ufanye nini?
Uitii.
Alafu anasema kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema naposikia habari njema inasababisha nifanye nini? Niamini. Baada ya kuamini kunaambatana na nini? Na kutii.
Kama haujaamini hauwezi ukatii.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Kwa anasema injili na iamini, si ndio? Kisha nafanya nini? Natii. Na tatizo tulilonalo especially tunajifunza funza neema, neno kutii limesahaulika kabisa.
Yes.
Na labda ndio kitu ambacho kinatutafuna. Nakumbuka miaka mingi kuna mtumishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Alafu siku moja akaingia kwenye maombi kumlalamikia Bwana Yesu. Hali imekuwa ngumu, nadhani ilikuwa ya fedha na nini na nini na nini. Of course Bwana Yesu alimpa maelekezo. Kwa hiyo ameingia pale na mkwaraka wa kwanza ilikuwa ni kwamba Mungu, nimekuwa nikikusubiri zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo Bwana Yesu akamtokea live bila chenga. Alafu Bwana Yesu akamwambia shida yako sasa Kiswahili kinakuwa anasema ukikubali na kutii. Si ndio? Akaambia shida yako wewe, kilichosemwa katika Isaya 1:19 ndio inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anasema umeshindwa kutekeleza hicho. Kenneth Hagin akabisha akasema hapana, mimi nimekuwa nikikutii siku zote. Anasema umekuwa ukinitii lakini hujakubali. See, if you are willing and obedient, kwa Kiingereza anasema hivi. See, unaweza ukanitii ukafanya kitu lakini ndani ukubaliane na mimi. Si ndio? Ukafanya kabisa lakini ndani mwako anasema huyu jamaa ananionea, huyu jamaa na kwa hiyo na Kenneth Hagin naye alikuwa anatii, anahubiri, anafanya, lakini ndani hajakubaliana na mpango wa Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu akamwambia kwamba shida ni kwamba Yesu unatii lakini ndani mwako hujakubali. Kenneth Hagin anasema ilinichukua sekunde 10 kurekebisha, kukubali. Anasema nilinyamaza, alafu ndani nikafanya maamuzi, kuanzia leo nitamtii Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia sasa tunaenda vizuri. Kwa hiyo akaanza kumpa maelekezo namna ya kutoka. Na saa nyingine kinachotusumbua sisi ni kwamba wengi wetu aidha hatujakubali ama hatujatii ama hatujafanya vyote. Lakini hapa anasema lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa hiyo ukisikia habari njema lazima uitii. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kufanya nini? Kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Tafsiri nyingine ukisoma anasema kusikia. Ngoja tuangalie kwenye Makabayo. Makabayo nadhani ameweka vizuri. Makabayo anasema hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Kwa hiyo hiyo message ambayo itasababisha imani ndani mwako lazima iwe imejikita, imemzunguka Yesu Kristo. Tuko sawa mpaka hapo? Okay, anasema si wote walioamini habari zetu. No, lakini si wote walioitii ile habari njema. Kama Isaya anavyosema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? You see, kila siku kwenye eneo lolote ambalo unatakiwa kufanya maamuzi, lazima utumie taarifa kufanya maamuzi. Wangapi wanajua hilo? Maisha yako ya kila siku unatumia taarifa kufanya maamuzi. Siku hizi kwa Dar es Salaam unachagua mwendo kasi ama mwendo taratibu. Si ndio? Lazima ufanye maamuzi kwamba leo nakula ugali ama nakula wali. Lakini kabla hujaamua ugali ama wali, kuna taarifa ambayo unaifanyia kazi, sio? Na taarifa hiyo inasema nini? Either una mchele ama una unga, ama either una hela ya kununua hicho unachotaka si ndio maisha yetu yalivyo. Sasa Isaya anasema Okay, umeenda hospitali, ulipofika hospitali daktari amesema kwamba tatizo ulilonalo halina dawa, halina tiba. Hiyo ni ripoti ya hospitali. Swali linakuja, ripoti ya Mungu inasemaje? Ukienda kukutana na ripoti ya Mungu ambayo inaitwa habari njema kwa sababu ina ufumbuzi, unatakiwa ufanye nini? Ukubaliane nayo, ambayo ndio inaitwa kufanya nini? Kutii. Sasa tuende taratibu. Kumbuka, ninaposikia habari njema inatengeneza nguvu, lakini wakati huo naposikiliza habari njema, si ndio, inasababisha nini? Inasababisha imani yangu iimarike. Si habari njema inalisha imani yako? Si ulipozaliwa mara ya pili kufuatana na Warumi 12:3 unayo imani ya Kristo ndani mwako, lakini hii imani inatakiwa ilishwe, iwe energized, na unailisha kwa kusikiliza habari njema. Okay, Jumapili tuligusia kidogo, labda tuendelea kuangalia. Nani umewahi kuamka una changamoto na hali mbaya, unajisikia ovyo, umekata tamaa, alafu ukasikiliza message, alafu baada ya muda ukaona kila kitu kinawezekana? Kilichotokea ni nini? Ile imani ilikuwa imefifia, uliposikiliza habari njema imani ikalishwa, ilivyolishwa ukaanza kudunda. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, pointi yangu ni hii kwamba ninaposikiliza habari njema nakuwa napata ufumbuzi wa vitu viwili kwa wakati mmoja. Moja, natengeneza power, nguvu ya kuleta matokeo katika maisha yangu, lakini mbili, nalisha imani yangu. Na mchanganyiko wa imani pamoja na nguvu, si ndio, inaleta nini? Wokovu, inaleta ufumbuzi. Changamoto yoyote ulionayo sasa hivi ama mtoko wowote unaotaka sasa hivi, unachohitaji ni nini? Unahitaji nguvu ya Mungu pamoja na imani.